Mwenyewe.
Karibu kidogo.
Una maziwa?
Eh?
Una maziwa?
Sijakusikia vizuri, unasemaje kidogo?
Una maziwa?
Hivi katika maisha yako kidogo, ushawahi kuniona mimi nimevaa sidiria kidogo? Au katika maisha yako kidogo, sawa? Umeshawahi kuniona mimi nafua nani sidiria kidogo?
Kama unauza niambie, kama hauzi na usini.
Mnaona jamani kidogo? Yaani mimi nauza kidogo. Wanauza sio hapa huko uwanja afisi kidogo. Mimi nauza nini kidogo? Wewe mtoto koma kidogo. Usiniharibie siku kidogo.
Sasa kama unaonipa mimi kampe mtoto analia maziwa.
Nikupe nini kidogo? Kwa hiyo ni mtoto aje kunyonya kwangu mimi kidogo. Wewe mtoto na umetoka. Nitakupiga nikuue kidogo.
Wewe kaka wewe.
Wewe kaka nini kidogo? Wewe unawapa nini na maziwa? Mimi na maziwa. Usako leo nimevaa sidiria kidogo. Toka kidogo.
Unakuwa
Nenda kwa mama yako ukanyonye maziwa yamejaa kidogo. Nitakupiga na mchele wewe. Watu wanaulizana maswali ya kipuuzi puuzi hapa kidogo. Mimi na maziwa mimi. Mimi nauza mimi kidogo. Kwa nini usiwe na kauli thabiti kidogo? Wewe manyonyo nini? Piga na jiwe la mzani mimi la utosi kidogo.
Wenyewe dukani.
Aisha Mabwanga kidogo.
niambie.
Nikwambie nini kidogo na mimi ndo vile kidogo.
Umenenepa.
Ah, wewe acha kidogo.
Yaani kuja kulipa deni lako.
Deni gani kidogo?
Sasa siku ile.
Aisha jamani kidogo. Yaani chupi toka ulipokopa mwaka jana kidogo.
Jamani wewe, leo tukakodishe watu hapa.
Sasa nani asijua kama uvai chupi kidogo?
Ai, wengine hatuvai chupi.
Eh?
Wengine kila mtu kajui kama navaa chupi hapa.
Wewe toka umekopa chupi mwaka jana kidogo. Haijaisha mpaka leo kidogo.
Basi wewe nyamaza. Imetoboka.
Sasa kama imetoboka ndo mwaka jana unakuja kulipa leo kidogo.
Nimekuja kulipa deni lako, nimekuja kulipa deni lako. Au ningekaa nayo hiyo?
Alafu unanikimbiaga kimbiaga kidogo. Kwa nini unanikimbia mtoto wa mwanamke mwenzio kidogo?
Bwana tuachane nayo.
Eh? Haya niambie, nipe langu kidogo.
Bwana yako nitakupa ipo kwenye simu. Kwani simu nitakupa? Kwani nimekuja kuuza sura, si nimekuja kukupa deni lako?
Nisikilize Aisha kidogo, sawa? Eh bana, fanya hivi kidogo, sawa? Mimi na uwezo wa kukusamehe hapo hela kidogo, sawa? Ila sasa tuelewane kidogo, sawa? Unitune tune kidogo, sawa? Mimi nina hela mpaka kunchuna hamna kidogo.
Haya basi sawa, lako mimi nitakulipa.
Kwa sasa tunafanyeje kidogo? Mimi ndo kama vile kidogo.
Kuhusu nini?
Eh?
Kuhusu nini?
Wewe ano, hebu nenda ndani kajisomee madaftari nimeweka pale juu kidogo, sawa?
Kuhusu nini bwana? Niambie achana na huyo.
Mimi naye nimeelewa goma hilo bwana, mpaka nini kidogo?
Au sishakwambia sawa. Sasa tuna shida gani? Hela ya chupi tulipe hela chupi store.
Sawa, usilipe kidogo, sawa? Ila sasa nisikilize kidogo, sawa? Wewe usiku saa mbili mbili saa 3 njoo nyumbani kidogo.
Kwa hiyo kwa chupi yako tu. Na tai nataka na taiti, nataka
Si umesema unataka na tight? Sawa. Tena nakuja nazo nyingi kidogo. Nakuvalisha mwenyewe na kupima kidogo.
Sawa.
Itakao kukaa vizuri fresh kidogo.
Hela chupi sitoki.
Na hata tight usitoe kidogo.
Sawa.
Lakini si tutalala pale pale kidogo.
Tutalala.
Kweli?
Hela chupi sitoki na taiti sitoki.
Sawa, haina shida kidogo. Mimi na wewe tena kidogo.
Sawa.
Eh? Basi sawa kidogo.
Haya kwa bwana baadaye.
Yaani ni bora unidondoshe kuliko kuniangusha kidogo, sawa?
Bwana sikuangushi, kwanza mimi nakuweza moyo wote uliokuwa nao kuangushe mimi.
Basi sawa, haina shida kidogo.
Haya poa.
Haya. Mi kama Alikiba kidogo. Mademu wenyewe vifundo, mimi wananitoa lo. Jamani kidogo. Tafanyaje jamani? Nifilisini duka jamani, nirudi Kigoma kidogo.
Wewe muuza duka?
Mimi nauza bidhaa sio duka kidogo. Duka nikiuza alafu inakuwaje kidogo?
Hebu acha maneno yako kwanza. Vipi mambo yapo?
Mambo gani kidogo?
Mimi nataka kondomu.
Eh?
Nataka kondomu.
Zipi kidogo?
Kondomu hizo wewe kondomu sijui ya.
Za aina gani wewe unataka kidogo?
Kwani sina shida nazo kama nimetumwa je?
Wewe sikiliza kidogo. Sasa kwanza wewe ushujaa huo umeupata wapi kidogo? Inaonekana mzoefu wa mambo haya kidogo.
Hebu usiwache kwanza, hebu nipe hizo kondomu na wewe.
Mimi mwenyewe kuuza hizo kondomu saa nyingine naona aibu kidogo. Yaani wewe unataka tena hapo unajitoa macho makavu kidogo. Mtoto wa kike kidogo.
Wewe nawe mpaka watu wajae hapa dukani, si ufanye haraka unipe.
Nyinyi ndio mmeanza kufasililia mkiwa darasa la kwanza kidogo. Ndio nyinyi kidogo.
Una na mdomo huyu.
Na mdomo ulitegemea mimi naongelea makalio kidogo.
Kwa hizo kondomu zipo hamna?
Wewe aliyekutuma huyo mwanaume, huyo mbaba kidogo, sawa? Mwambie aje mwenyewe kidogo. Wewe hizo kinga za kiume unataka wewe mwanamke za nini kidogo?
Kaona wanakuja hapa watu wanataka wote wajue tunaojua.
Hajaja hapa hata siku moja padri kidogo, sawa, kaagiza mzinga wa nani wa pombe kali kidogo. Hajaja hata hapa shehe kidogo, sawa, akaagiza pombe nani laini kidogo. Wewe mtoto wa kike unakuja macho makavu kidogo, unaagiza kinga kidogo.
Wewe nao unataka kujazie nzi tu hapa. Ni kama inazo kondomu nipe. Nawe.
Siuzi kwa wanawake kidogo, zile za kiume. Na pia utakuwa umenielewa kidogo. Aliyekutuma mwambie aje kidogo.
Kaona ni nyima.
Sana kunyima sikuuzii kidogo. Tena nitakupeleka polisi kidogo.
Kaka basi nitaenda duka lingine. Kwa heri baba.
Kwani ulipokuja uliniambia kidogo? We manyonyo nini kidogo? Nasumbuana tu hapa kidogo. Hakuja vitu vingine vya kiume, unaulizia mtoto wa kiume kidogo.
Wewe mwenye duka. Vipi?
Poa, mambo vipi kidogo?
Wema.
Ah, kwema.
Naona leo
Mayai ya dona kidogo.
mayai ya dona. Siku hizi ametoka.
Yametoka, nimeyatoa mimi kidogo. Toleo jipya kidogo.
Wewe mwenyewe nayo mayai ya dona yani. Nakubali. Naona amejaa.
Yamejaa kidogo.
Hongera kwa juhudi.
Asante kidogo.
Bwana sasa. Bwana sukari ipo.
Sukari ipo kidogo.
Sitaki kidogo. Nataka kilo. Sukari kilo, kilo moja.
Kilo moja unapata kidogo.
Sasa napataje kilo moja kidogo? Kuna kilo moja kidogo?
Wewe si lako si kilo moja kidogo.
Sasa sio kilo moja kidogo, kilo moja ya sukari. Sasa kilo moja vipi?
Sawa, utapata kidogo.
Ah, nisikilize. Nataka kilo moja ya sukari. Sasa unaniambia kilo moja kidogo ndio nini sasa?
Si kilo moja sukari kidogo.
Sio kilo moja ya sukari kidogo, kilo moja ya sukari iliyokamilika.
Basi kilo moja sukari kidogo. Sasa utapata kilo moja nyingi kidogo.
Kilo moja nyingi. Kwa maana kilo moja siku hizi haina kipimo.
Wewe unataka sukari kidogo.
Nataka sukari ndio.
Ipo kidogo.
Sasa unanipaje sukari kilo moja kidogo? Hiyo kidogo vipi yani?
Wewe unataka kilo moja kidogo.
Hivi mwenye duka alielewa kweli wewe? Sasa utamuuzaje mtu kilo moja kidogo? Mara kilo moja nitakupa nyingi kidogo. Hiyo nyingi kidogo.
Brother, samani kidogo. Umekuja kunisumbua kufanya biashara kidogo.
Sasa wewe unafanyaje biashara afu mtu unampa kidogo?
Nimekwambia kama unataka sukari kidogo, nitakupatia si kilo moja kidogo.
Sawa, ile ya mifuko iliyokuwa kilo moja kamili ipo ya mifuko.
Ipo kidogo.
Sasa wewe kidogo kilo, nisikilize. Kilo moja iliyokamilika kwenye yaani kwenye pakiti ile pale zimekamilika, zimepimwa kabisa.
Nimekwambia hivi ipo kidogo.
Kwa hiyo nazo zile nani ndogo, sio kilo moja.
Yaani za kupima zipo kidogo. Na ile kilo moja ipo kidogo.
Kwa haijakamilika kilo moja.
We baba, samani kidogo.
Sio sema kilo moja ipo kidogo.
Usinisumbue kidogo, sawa?
Wewe utakuwa uuzi hii biashara, au sio?
Mimi nauza kidogo. Biashara gani nauza mimi kidogo?
Wewe uuzi, sema tu kama uuzi, sema uuzi.
Naomba rekebisha kauli yako kidogo, sawa?
Sasa rekebisha vipi? Wewe niambie kama unauza sema, kama hauuzi sema.
Nauza nini kidogo? Kama sukari si nimekwambia ipo kidogo. Ndio usinisumbue kidogo.
Ndio nakuuliza. Unauza au uuzi? Maana sio unakaa na piga kelele wakati nimekuletea hela hapa. Unauza? Wewe utakuwa ufanye biashara. Haya poa.
Alafu wewe mwanangu sikiliza kidogo, sawa? Usiniletee huo ujinga wako kidogo, sawa? Alafu mtaani hapa ati nasikia kwamba unajisifu mimi mwanajeshi, mimi mwanajeshi kidogo. Kwa taarifa yako mimi mwanahamisi. Mimi mwanajeshi, mimi mwanajeshi kidogo. Kwa taarifa yako mimi ndio mwanahamisi kidogo. Alafu mkirogo hao wachawi wakorofi kidogo. Kumbe mnazania ukorofi kidogo. Manyonyo mkubwa wewe. Masikio kata tarumbeta kidogo. Change wewe. Kuja kutusumbua sisi hapa. Watu tuna mambo yetu, tumepumzisha vichwa vyetu. Alafu unakuja kutupigia kelele kidogo.